Leo tuko na Gigy Money OG, mama la mama, mambo uko poa?
Poa. Yes, sana.
Hongera kwanza kwa shavu ambalo umepata.
Of course.
Kuna watu wanasema oh, Gigy hakustahili kupata vitu kama hivi, kwanza na vipicha vile vya uchi.
Nachowaambia ni kwamba wasijaji vitu kama hawavijui. Yaani wasiwe tu wanaoropoka sijui huyu ni, kwa sababu haijalishi mtu ametokea wapi, lakini angalia anakoenda, anakotaka kufika, kwa sababu tukisema tuangalie kila mtu alikotokea, watu wasingekuwa na samehewa. Kuna watu tuna maboko yao afu wajifanya walokole. Yes.
Kina nani hao?
Kaka, muda nao sina, mimi niko na soft plus size. Kwa hiyo kuna watu wazima pia wanauza hata pedi, wana brand ambazo za pedi, mtu mzima akakomaa, mnashangaa mimi. Kwani unashangaa mtu eti mtu anasema Gigy Money sijui mbona kapewa dili la pedi? Na deserve, I'm very young to promote parts. Very young guys. Mbona fulani amsemi yeye fulani, mbona anatangaza kitu fulani? Pedi yake inachunda. Sababu umri hauendi. Ila soft plus wanaangalia na umri. Unajua kuna umri pia kwa kudanganywa eti vaa pedi, wewe mtu mzima anavaa pedi yule unaenda kuniambia. Kuna vitu vya kusema, kuna vitu vya kuangalia ukweli unaangalia na ni mwenyewe brand ambassador mwenyewe ana. Period ipo kweli hapa. So imekatwa watu ambie jamani mimi ni ambassador. Ndio kwanza na miaka 22 na ndio kwanza yani kama bomba ndio linafumuka yani, na nimepata suluhisho langu ni Soft Plus. Sasa nyinyi mnakuja kuuza hebu tuendelee na swali jingine.
Hivi ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha ya Gigy mpaka sasa hivi tunaona anapata deals kama hivi?
Nimebadilika, labda nimekuwa na privacy. I never have a privacy before. Nilikuwa kila kitu changu kila mtu atakijua. Yani 90% ya maisha yangu alikuwa on social network. But right now I just give them 50-50, real life and privacy. Umeelewa? Ilikuwa stage ambayo hata mwanangu angeumwa ningesema niwaambie watu jamani, Instagram mwanangu. Azifu mnanisaidia, sio wananisaidia yani. Lakini sasa hivi imekuwa hata mwanangu akiumwa I can stay patient, I can call someone to help me like yo, na mtoto hapa nimeshikwa. Yani nimekuwa ule mtu ambaye inabidi nilee familia kwenye njia yangu, kazi zangu nijiweke na kazi kwa sababu zina affect maisha yangu halisi. Kuna muda yani fame yangu ina affect maisha yangu halisi, unakuwa huwezi kumtofautishia mtu Mama Mayra na Gigy Money. Tunaelewa? Kwa hiyo ikabidi niyape 50-50 kazi kwa sababu nilikuwa nimeipa kazi 100% mazee. Hapa ningejiachia, ningejisanua, nikajifunua. So it's like that. Lakini sasa hivi nimevipa vitu 50-50.
Hapo hapo kwenye familia kuna watu wanadis, mbona Gigy tunamuona na posti mapicha yake Instagram, lakini mbona tumuoni akimposti mtoto wake au akiwa na ukaribu sana na mtoto wake? Kuna mtu ashai kuzungumza kitu kama hicho kwenye moja kati ya picha ambazo ulipost kwenye Instagram yako. Mtu kama huyo au comment kama hiyo ukikutana nayo unamwambia vipi sasa?
What I can tell the people wana judge mimi na familia yangu, especially Mayra, kwa sababu ameona mimi. Nishaona if affect za kumpost post. Unajua ukimpost mtoto ana mkali mzuri anapendeza mashavu, sio kila mtu anapenda. Haters are there, people love are there. Chuki wako pale, kuna watu unawajua, watu wengi hawajawahi kubahatika mtoto kama mimi, mtoto wangu ndo pipi ndo wa kwanza mzuri kumposti posti. I don't think it's good idea as nilivyokuwa nafikiria before, nilivyokuwa namposti mwanangu, lakini through old people, watu walionizidi umri waliniambia, Gigy, tunajua unampenda mwanao sana, lakini kumbuka it's not everybody loving you. It's not everybody likes you like una mtoto right now. It's not everybody amependa wewe ku grow hivyo. Sababu kuna watu wanatamani ulichonacho, wanatamani wangekuwa wao, lakini pia hawezi kufanyia ubaya ila jicho lake tu akanungunika na mwanao. So in the way Uswahili upo na mimi ni Mswahili, nisijifanye ati no I don't trust that shit. No, I do trust it. I do baby, I do. Like it's not necessary. Haimbi, haigizi. Mayra, she's not a celebrity. I'm a celebrity. You guys, you should concentrate with me, not my baby. Like sasa mwanangu ana account yake. Kwa hata kumfollow, mfollow Mayra Money fresh, deal naye luka naye. Mimi na account yangu Gigy Money OG.
Fresh. BASATA ni baraza ambalo linasimamia sanaa, linasimamia wasanii, lakini pia maadili ya wasanii.
Yes.
Tumeona Gigy Money amejisajili BASATA rasmi sasa. Gigy anatambulika na serikali katika ufanyaji wa kazi za sanaa.
Ndio.
Gigy, haya mambo ya kuposti zile picha picha zetu za nini zitapungua baada ya kusajiliwa na BASATA?
Inaenda na mazingira, huwezi kuvaa uko barabarani unakuwa bipolar. Swimming, you can wear dira, you huwezi kuvaa baibui. Jamani, nitakulala kwenye mimi sivai nguo, kwa hiyo subiri kwanza. Kwa havihusiani na maisha yangu. Yaani BASATA na mavazi yangu ni vitu viwili tofauti. So this is me, nobody can change it. When you talk about Gigy, you talk about costume. Costume. Niacheni na masuala ya serikali. Nimejisajili, najulikana Tanzania.
Nikiwaudhi watanicheki wao, lakini sijaona kana kwani waudhi vipi niko nyachi jamani, nivae nini vibe we.
Haya bana, Gigy anaonekana kama ni mtu ambaye hajiamini hivi kwenye Kiingereza chake. Anaweza
Unasema ongea, maliza swali lako afu nitakwambia.
Gigy anaonekana kama ni mtu ambaye hajiamini sana kwenye Kiingereza chake. Anaweza kaongea kidogo afu kama akajishtukia hivi, ndo mimi, akaacha.
Honestly, is because a lot of fans are Swahili, so I can't just talk straight English in front of this camera just because of you. A lot of people who loves me are Swahili from Mbagala, Mburahati, Buza Place, Tandika. That's the little place that likes me. That's the really people who loves Gigy. So when I talk English, it's only people from Masaki over there, Oyster Bay over there, understanding me, right? Gigy, she speak English right now, but kwa Mswahili mwenzangu, lazima nimpe Kiswanglish. So you got me, right? I can speak English. I can speak proper English end of the day. It's a lot of money. Money. It's money. It's not a language. Trust me, it's money. Me, I have money right now. So when you have money, English is just a swag. What? Kwanza kinaenda na swag, what? Like what? Ah, abego.
Haya bwana, Gigy umetisha sana. Gigy, sasa hivi kwenye masuala ya mahusiano vipi mamangu? Maana naona picha zote za Nigeria piga chini.
Mimi mahusiano yangu kwa sasa hivi ya kimapenzi siwezi kuongelea, lakini mahusiano na wanaume ninayo. Yaani mahusiano na wanaume ninayo. Si unanielewa?
Kivipi sasa?
Wanaume nahusiana nao kwenye mambo mengi, kazi. Yaani wanaume mimi ninao. Jonijo, Chidi, wanaume hawa mahusiano yangu haya. Lakini mapenzi sijui, si. Yaani da siko tayari kuongelea sana. Sidhani kama niko tayari kwa sababu mimi ni mtu mwazi sana. Alafu mimi sielewi wabongo siku hizi swaga zimebaki zile zile. Hamna mtu anaji update, hamna hata bebe kali na wait Insta. Yaani hamna alomzidi mwenzie, sasa unataka kudate na nani? Wote viduku. Yaani unaona mtu amejika kama wanawake, wote wana kama, yaani ukiangalia snap zao, huyu can date, mimi ni mama sasa hivi, mwanangu anapishana vidread ndani. I can't.
Bongo Gigy hapa hamna mtu ambaye unaweza kuwa naye.
Nitapata sugar daddy italia familia. Kwani lazima si date sasa hivi, sina bwana, sitaki. Sugar daddy, I'm waiting for sugar daddy. Ah, manager. Niacheni bwana, mahusiano siyataki, yananichanganya. Mimi nikiwa na mahusiano hata interview huwezi kunifanyia. Kwanza mimi nikipenda napenda mazima, nazama, yaani napotea. Kama kudive naogelea. Asa si balaa moyo, yani mimi kama tishu kwenye mapenzi ukinitia tone na roa. Alafu mimi nikipendaga sicheat. Kwa sasa hivi niko kwenye mood zangu za kuchiri chiri. Chill.
Hivi Baba Mayra vipi, mnawasiliana?
I don't know him like Soft Plus. Unaongelea Soft Plus brand mpya ndio hicho kitu. Ah, baba nani?
Baba Mayra.
Maira na baba, babake mimi. Tuongee vitu vingine. Mimi na njaa.
Gigy, Wasafi Festival DSM inakuja. Ukipata nafasi, vitu gani vya ajabu ambavyo vya unyama unyama ambavyo utavifanya kwenye stage ya Wasafi Festival?
Yaani ni unyama. Naweza kama ni watu wakamkia asubuhi mlangoni wangu, baadaye chote wakamkia mlangoni kwangu. Unajua unyama? Sasa mimi si Kadi G kabisa, kibongo bongo hapa. Kadi G huyu hapa kadondoka. Yaani wanajaribu, mtu ana Google, anajigoogle, anajitafuta. Yule Kadi B, mimi Kadi G, Kadi Gigy.
Ah, Kadi G, Kadi Gigy.
Yaani kadi hii nyekundu, si unaelewa? Yaani kadi yangu mimi red button, Gigy Money. Kwa mimi kiukweli nikipata bahati ya kuwa Wasafi Festival ya Dar es Salaam, actually last year tukubahatika kufanya. Kwa hiyo ikitokea mwaka huu ikafanyika nitazamshi sana. Kwanza mimi nakomesha mavazi, yaani kabla sija perform mimi, nguo zangu zenyewe performance, unaona? Hapa brand ambassador, sijui ingekuwa brand, yani mambo ni mengi. Yaani na sifa kama mkongo. Yaani usio kanipa nafasi, ukinipa nafasi ya shikamoo na kupa na marahaba mwenyewe. Na ujambo naweza nikakuongezea ujambo.
Poa bwana Gigy, mimi nashukuru kwa time yako.
Na mimi nashukuru sana kwa kufika hapa.
Haya, poa poa.
Sawa.